Yes, kama kawaida uko na Bongo Connect, usisahau kusubscribe, kushare na comment. Na leo moja kwa moja tunaenda kuelezea story ambayo ina trend sana katika mtandao. Kumbuka kwamba hizi siku za karibuni, yes, watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia janga kuu la corona, lakini leo hii mambo yamekuwa tofauti kidogo. Kuna habari ambayo imetrend sana kwenye mtandaoni, tulikuwa tunasikiliza kutoka juzi, lakini tulikuwa hatuna uhakika zaidi, lakini leo hii mambo yamezidi kujidhihirisha. Yes, habari yenyewe inamhusu yes, ndugu yetu ambaye ni maarufu sana, yes, msanii wa Bongo Flava. Watu wanasema yes, Diamond msanii huu alimuibia penseli, na kuna shabiki mmoja mkubwa wa Diamond alienda akamrudishia penseli, lakini yule yes, huyu msanii wa Bongo Flava alisema penseli ambayo ameniibia Diamond sio hii ulionirudishia. Yes, kuna penseli ambayo Diamond anaonekana amemuibia msanii huyu mkubwa sana wa Bongo Flava, na leo hii msanii huyu mkubwa wa Bongo Flava inasemekana kwamba anatoka Diamond. Sasa watu wanaendelea kujiuliza kwamba je, si huyu msanii analipiza kisasi? Msanii mwenyewe sio mbali sana, tunamfahamu kama King Kiba, Alikiba. Yes, kuna story ambayo ina trend sana mtandaoni inasema kwamba Alikiba nowadays anatoka na Hamisa Mobetto. Kumbuka kwamba Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake wa Diamond Platnumz. Wamebahatika kupata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Dylan. Lakini kabla ya Diamond Platnumz kumpata Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto alikuwa ni mpenzi, yes, au mke mtarajiwa wa Majizo. Lakini yes, kama unavyojua, yes, watu maarufu unajua, yes, Majizo, Hamisa Mobetto akawa anafanya kazi na Diamond. Kumbuka kwamba Diamond kipindi hicho alikuwa pamoja na Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye ni maarufu sana, yes, nchini Tanzania, Uganda, lakini na South Africa. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady ambaye pia naye ni mzazi mwenzake wa Diamond Platnumz ambaye ana watoto wawili, ambaye mtoto wa kwanza anaitwa Tiffah Dangote au Tiffah Diamond Platnumz, pamoja wa pili anaitwa Nillan Diamond Platnumz. Kipindi hicho Diamond akiwa na Zari the Boss Lady alifanya kazi pamoja na Hamisa Mobetto katika wimbo mmoja ambao unaitwa yes, Salome. Katika huo wimbo, yes, Hamisa Mobetto alikuwa kama star show fulani au kama video queen fulani hivi wa Diamond Platnumz, lakini yes, kama unavyojua mkali Simba, tabia za Simba si unajua baba ni kula wanyama wadogo wadogo. Hakuacha kumtafuna yes Hamisa Mobetto, na kutoka kipindi hicho Hamisa Mobetto akapata ujauzito na kumzalia Diamond Platnumz Dylan, mtoto kidume, mtoto jembe ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz. Lakini hizi siku za karibuni kulikuwa na tetesi kali sana kwenye mtandaoni ambazo zilikuwa zinasema kwamba Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wamerudiana, na hiyo tetesi tuliziona pande ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anacheza wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo ulikuwa unaitwa Jeje, ambao wimbo tumetoka kuzungumza kwamba ni wimbo ambao kwa Tanzania umepigwa sana kwenye vyombo vya habari na YouTube umeshika trending number 1 kwa muda usiopungua wiki mbili. Kwa hiyo wiki tatu zote ni wimbo ambao umekaa YouTube just mpaka janga la corona lilivyo na albamu ya yes, janga la corona lilivyokuja ndio umetoa ule wimbo wa Jeje. Lakini hiyo sio kesi. Kesi tunaona kwamba yes, Hamisa Mobetto baada ya kucheza wimbo na kuposti, Diamond akakomenti na kusifia na akaweka kwenye peji yake. Na kumbuka kwamba muda huo Mange Kimambi naye alicheza wimbo fulani hivi wa Jeje akiusifia wimbo wa Jeje na Diamond Platnumz akakomenti. Diamond Platnumz alivyo-comment ule wimbo wa Jeje na picha na video ya Hamisa akicheza ule wimbo, kulikuwa na maneno mengi sana. Tulimwona Zari the Boss Lady kutoka South Africa aka comment ile picha na kuipa shit sana kusema kwamba low self esteem, ikimaanisha kwamba yes, Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye she is very cheap, yani kwamba mwanamke ambaye anajishusha thamani yake, kwa sababu anamrudia mwanaume ambaye anaonekana kwa namna moja au nyingine hajali thamani yake. Lakini Hamisa Mobetto aliingia tena pia kwenye vyombo vya habari. Kama unavyojua mwanadada Hamisa Mobetto ni mtu wa watu, anaongea sana na watu wengi sana nchini Tanzania. Aliingia kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mzazi mwenzake, nisingeweza kumwacha labda kwa sababu yes, kama kumbuka kwamba yes, siku zilizopita sana Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz miaka mitatu iliyopita walifikishana hadi mahakamani kwa sababu ya ishu yao ya kulea mtoto. Lakini leo hii Hamisa Mobetto anasema yeye na Diamond ni mtu na mzazi mwenzake, hawawezi kuachana, kuna majukumu ambayo ni lazima wawe pamoja. Kwa hiyo alivyoulizwa unaweza ukatoka na Diamond Platnumz au una mpango kurudiana naye, akasema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mashuhuri sana na ni msanii ambaye ana mambo mengi na anapendwa na mengi na watu wengi. Kwa hiyo ni kazi sana kutoka na mtu wa namna hiyo. Lakini hivi karibuni, yes, kuna kitu ambacho kimejitokeza sana kwenye mtandao. Yes, ni Alikiba alipokuwa kwenye hoteli moja hivi inaitwa Vede huko Zanzibar, alipokuwa anafanya shooting zake, yes, huko Zanzibar, ilionekana kwamba kwenye hoteli moja hivi na kuna chumba kimoja kilionekana kwamba kina kama air condition fulani hivi. Yes, lakini muda huo huo kuna picha ikatokea tena. Yes, picha ambayo alipiga mwanadada Hamisa Mobetto ikiwa katika chumba kile kile. Kwa namna moja au nyingine, wana mizengo sasa wakaanza kufuatilia na kuona kwamba kumbe Hamisa Mobetto kwa nowadays anatoka na King Kiba. Yes, watu wanaanza kujiuliza kitendo kama kweli King Kiba anatoka na Hamisa Mobetto, je, King Kiba analipizia au King Kiba anatoka na Hamisa Mobetto kwa sababu Diamond alimuibia penseli? Anaona labda kwa Diamond anaweza akarudisha njia ya penseli kwa njia hiyo. Lakini pia haikuishia hapo. Kumbuka kwamba siku za karibuni tena Hamisa Mobetto amekuwa amezungukwa sana na waandishi wa habari. Waandishi wa habari walikuja kumuuliza kwamba je, Hamisa Mobetto yuko single? Ya Hamisa Mobetto akasema no, I'm not a single, I am in a relationship. Kwa hiyo akimaanisha kwamba hayuko tena single. Yes, Hamisa Mobetto, she's no longer single girl, a single woman, she is in a relationship. Akimaanisha kwamba nowadays ana mtu ambaye yuko naye karibu. Yes, kwa hiyo hayuko single tena, kwa sababu pia kuna kitu kingine kilichoshtua sana wanamizengo ni pale walipomwona Hamisa Mobetto amevaa pete katika kidole chake cha pili. Hiyo pia inaonyesha kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi yuko katika mahusiano ambayo ni very strong relationship, mahusiano ambayo kwa kweli ni mahusiano ambayo kwa namna moja au nyingine yana nguvu sana. Watu wanaanza kujiuliza kwamba imekuwaje kuwaje sasa kuhusu Alikiba sasa kutoka na Hamisa Mobetto, huku akijua fika kwamba Hamisa Mobetto ni mpenzi wa msanii mwenzake. Yes, watu wanaanza kufikiria. Lakini kipindi hichi hicho ambacho kuna tetesi kwamba Hamisa Mobetto na yes Alikiba wanatoka, kumbuka kwamba ndugu yetu kule amefungiwa karantini. Yes, Diamond Platnumz bado ana siku kama 9 hivi au siku 8 za kukaa karantini. Ni kama amekaa siku 5 hivi au 6, amekaa siku 6 hivi karantini. Bado ana siku kama 8 hivi na nusu. Nikizungumza muda huu ana siku 8 na nusu za kukaa karantini akiwa anachunguzwa kwamba bado ana virusi vya corona au amepona. Watu wanaanza kujiuliza kwamba ni kweli yes Diamond Platnumz ana virusi vya corona au Diamond Platnumz hana virusi vya corona. Lakini tumeona Diamond Platnumz ameimba wimbo mmoja hivi akiwa karantini akisema kwamba watu wanamwombea kwamba awe na virusi vya corona, lakini yeye hana virusi vya corona, yuko fiti physically. Muda huo huo kuna tetesi kwamba mama watoto mzazi mwenzake anatoka na King Kiba. Je, Diamond akitoka karantini atafanya kitu gani? Atachukua maamuzi gani? Kwa sababu hadi sasa hivi yes, mpenzi wake ambaye ni mzazi mwenzake inasemekana kwamba anatoka na msanii ambaye kwa namna moja au nyingine ni msanii ambaye ameonekana kwamba wanapishana naye kwa muda mrefu. Sijui kwamba wanapishana naye kimziki au kinani, lakini ni kati ya watu ambao wameonekana Hawawezi kula sahani moja. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz na Alikiba wameonekana kwa namna moja nyingine wamepishana sana. Diamond Platnumz mara nyingi akihojiwa na Alikiba kuhusu Alikiba, alivyohojiwa alisema kwamba yeye ana shida na Alikiba, lakini Alikiba yes, alivyohojiwa alifyume sana na akasema kwamba yeye bwana anataka kwanza arudishiwe penseli. Akirudishiwa penseli mambo yatakuwa vizuri, lakini hawezi kuongea na mtu ambaye anajifanya yuko safi wakati anamuibia penseli. Yes, endelea kuangalia Bongo Connect na tutakuwa tuna connect all over the world. Tunakupa news ambazo zitakuwa trending, tunakupa news ambazo zitakuwa available at any time. This is my Golden Voice. Don't forget to share, comment and subscribe to our channel.